Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka katika tafsiri ya Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Leo ni Jumanne, Aprili 26, 2022. Ujumbe wetu leo unasema kila mmoja anafaa kutumiwa na Bwana. Neno letu la msingi ni kutoka kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Nalo linasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Unaposoma maandiko utakuta kwamba baadhi ya mbinu za kuwaleta watu kwa Kristo ambazo mara nyingi tumezipa kipaumbele huenda zikawa zinafanya kazi kinadharia tu na sio kwa vitendo. Kwa mfano, tunaweza kusema wafanyakazi wa benki wanatakiwa kuufikia ulimwengu wao kama wafanyakazi wa benki kwa Injili, au majaji wanatakiwa washuhudie majaji wenzao kwa Injili na kadhalika. Wakati mbinu hiyo bado ina uzuri wake, tunatakiwa wakati wote kujua kwamba kila mmoja anafaa kutumiwa na Bwana, ikimaanisha kuwa yeyote yule anaweza kumfikia mtu yeyote kupitia Injili. Hulazimiki kuwa mhandisi kumleta mhandisi kwa Kristo. Hivyo sivyo neno la Mungu linavyoenea. Wote tunatakiwa kuwa wamishonari, wajumbe wa Mungu wa wokovu kila mahali tuliko, na kwa hiyo tuwe washuhudiaji kwa kila mmoja tunayekutana naye. Hebu fikiria wokovu kwa Naamani, jemedari shujaa wa jeshi aliyekuwa na ukoma. Watu mbalimbali waliwajibika kumfikia hata kufikia hatima yake, hasa hasa kijakazi binti wa Kiisraeli. Binti kijakazi alianza kwa kuzungumza na mke wa jemedari. Alimhubiria kwa kusema, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Rejea Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 3. Mwanamke yule mke wa jemedari akaamini, na hivyo ndivyo jambo hili likamfikia mfalme wa Syria, na matokeo yake ikawa ni uponyaji na kubadilika kwa kimiujiza kwa Naamani. Hebu tumia fursa ya nafasi yako kokote kule ambako Mungu amekuweka, na kwa ujasiri hubiri Injili. Kuna watu ambao Mungu kwa uungu wake tu amepanga tangu awali kwamba wewe ndiye unatakiwa kuwafikia na amekuweka mahali hapo kimkakati. Wanaweza kuwa wanasiasa, wajasiriamali, wahadhiri, wafanyakazi wa afya na kadhalika. Bado Mungu amekuunganisha nao kiasi kwamba ni wewe peke yake unayeweza kuzungumza nao kuhusu Yesu Kristo. Watu matajiri wana maeneo yao wanakokula, wanakofanya manunuzi na kupata mahitaji mengine. Ikitokea unaendesha biashara katika maeneo hayo au unampelekea mtu wa aina hiyo bidhaa nyumbani kwake, tumia fursa hiyo kuwaambia habari za Yesu. Kama wewe ni mhudumu wa hoteli au mgahawa wa kifahari kwa ajili ya watu matajiri tu, baada ya kuwahudumia, hasa ikiwa wanakupa bakshish tip baada ya huduma, waambie kwamba mheshimiwa, nina kitu kizuri cha kukupa pia. Kisha unampa nakala ya tafakari hii ya neno la Mungu, Rhapsody of Realities. Huo mgahawa unaweza kuwa ndio sehemu peke yake na fursa kwa watu wa aina hiyo kupokea Injili. Hebu na tutumie nafasi na fursa zetu kueneza Injili kwa kila mtu. Ujumbe wetu ndani ya Kristo ni wa kweli na hauna upendeleo wa watu. Maombi. Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa kunifanya kuwa mwenye ufanisi katika huduma ya upatanisho. Mimi ni balozi na msimamizi wa siri za Kristo na askari wa jeshi la Kristo. Ninaendelea kuwa mpiganaji katika kuwapelekea neno la Mungu wale walio katika ulimwengu wangu, nikiwagusa kwa upendo wa Kristo na utukufu wa neema yako. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na wa 35. Neno linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Na pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 29 neno linasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.